Swali la kwanza ni swali la ndugu yetu ambaye hakutaja jina lake. Anasema yeye ana mtarajiwa wake ambaye ana mpango wa kufunga naye ndoa, lakini yeye sio Muislamu, yani huyo mtarajiwa wake sio Muislamu. Hata hivyo wazazi wake hawako tayari kumuona binti yao au kumuona mtoto wao anabadili dini. Wazazi wake walisema kama yuko tayari huyo ametaka kumuoa huyo binti, basi wakafunge ndoa ya bomani. Lakini walivyoshauriana huyo bwana na huyo binti wakakubaliana wakafunge ndoa ya bomani. Alafu wakishachukuana wakienda huko kwao, wakifika huko mke atakubali kubadilisha dini, halafu anaweza kufunga ndoa kwa njia ya Kiislamu. Je, kufanya hivyo inafaa? Uhalali hapo uko wapi? Kwa ufupi ndugu yangu, kwanza masala ya kumsilimisha asiyekuwa Muislamu yanajulikana fadhila zake. Fadhila ni kubwa sana kwa mtu ambaye yeye atakuwa sababu kwa mtu mwingine kuiona haki ya Uislamu na kuifata. Hili ni jambo ambalo halina ubishi, na yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha kuweza kulifanya hilo, maana yake atakuwa amefanya jambo moja kubwa ambalo insha Allah atakwenda kuona faida yake siku ya Kiyama. Lakini sasa umakini unahitajika kwamba kutafuta mtu, yani mtu kutafuta wa kumsilimisha isimpelekee yeye kuingia katika maasi, kwamba unaingia katika maasi ili uweze kupata mtu umsilimisha aingie katika Uislamu, ili halikubaliki. Kwani lengo hata likiwa zuri katika Uislamu na njia yake pia inatakiwa iwe nzuri. Lengo kweli ni zuri la kumsilimisha mtu, pengine na uzuri unaongezeka na kumuoa, lakini bado na njia pia nayo inatakiwa iwe nzuri. Isiwe kwa sababu lengo lako ni nzuri basi wewe njia yote utakayopita inafaa. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba mkaoane sijui uko bomani, halafu mchukuane huko nyumbani, halafu baadaye akasilimu, hiki ni kitendo ambacho hakifai. Kama huyo binti ameamua na ameiona haki ya Uislamu, ameamua, basi awe shujaa, asilimu, muoane katika njia ya kawaida kabla hamjaanza kukaa kinyumba. Kwa sababu hiyo kuoana bomani afu na kuchukuana nyumbani, maana yake ni kuoana, ni kuchukuana kinyumba ambacho ni kinyume cha utaratibu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunakubali kwamba lengo lako ni zuri, lakini njia ambayo unataka kufuata si sahihi. Hili ni jambo ambalo halikubaliki ndugu yangu. Wewe kuwa shujaa, na huyo binti unayetaka kumuoa awe shujaa, na muamue. Na kama utaona kwamba binti imeshindikana, hawezi kufanya vile ambavyo inatakiwa kwa sababu ya kuogopa wazazi wake, hakuna sababu ya wewe kuhatarisha imani yako kwa sababu eti unataka kuoa. Hakuna sababu hiyo. Kama imeshindikana basi wanawake wengine wapo wazuri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kumpata mke mwingine mzuri utakayempenda na yeye atakayekupenda. Lakini kama huyo anakupenda basi aamue na awe shujaa katika maamuzi yake.